Hakuna ubishi, sasa hivi kuna ushindani mkubwa kati ya Marvel Universe na Detective Comic Universe, yani tunaita DC kwa wale ambao tumezoea kuita hivyo. Ushindani uliokuwepo ni kwamba inasemekana kwamba DC wako vizuri katika kutengeneza animation na Marvel Universe wako vizuri katika kutengeneza nini? Movie. Hivyo tumeona katika movie kibao ambazo Marvel wametengeneza mpaka hivi sasa, from Captain America, Iron Man, Infinite War to recent movies. Na leo katika World Movie Rates hapa Fasihi Media House tuko na movie ya Black Widow na mimi ni Aisha. Black Widow ni movie ambayo imetoka tarehe 9 Julai na kuwa directed na Cate Shortland, kuwa produced na Kevin Feige, kuandikwa na Eric Pearson, na movie na jumla ya masaa 2 na dakika 13. Black Widow ni movie ambayo inamhusu Natasha Romanoff ambaye by that time alikuwa ni fugitive superhero ambaye aliamua kuishi maisha yake kwa kujificha mpaka pale ambapo alipata package ambayo package ilirudisha tena familia yake ambayo ilipanganyika katika ulimwengu wa kuspy, I mean ulimwengu wa maspies, ili kumdhibiti jambazi wa movie yetu ya umu ambaye alikuwa anaitwa Dreykov. Black Widow ni movie ambayo inaelezea jinsi gani mabinti wanachukuliwa wakiwa wadogo na kwenda kuwa trained, kuingizwa katika system mbalimbali, kupewa super strength na kuwa weapons ambazo zinasambazwa dunia nzima kwa lengo la kufanya issue za upelelezi ambao kwenye movie unaonekana sio upelelezi ule wa, kuna upelelezi wa haki na ule ambao sio wa haki. So kwenye movie unaonekana ni upelelezi ambao sio wa haki, ambapo Natasha alikuwa akiamini kwamba amemterminate huyo kiongozi ambaye anasimamia hizo issue, hiyo program ya kutengeneza Widow inaitwa Widow program, ambaye alikuwa anaitwa Dreykov, lakini baadaye akuja kugundua kwamba he was still breathing, the dude was alive. And kwa kushirikiana na mdogo wake aliitwa Yelena na familia yake, wanaamua kwenda kuingia katika mission ambayo mission ni kwenda kutafuta Red Room. Mind you, Red Room ni sehemu ambayo ndio hiyo program inakuwa inatengenezwa, hiyo program ya Widow program inatengenezwa huko, ndo mabinti wanakuwa trained na kuwa infused na different kind of medicines, sijui tuite medicines, sijui tuite nini, ambazo zinafanya wawe na super strength na kufanya kazi zao effectively na kuwa easily controlled. World Movie Rates tuna rate movie ya Black Widow 8 ya 10 kwa sababu movie ilikuwa na action. So kama unahitaji movie yenye action, 2 hours of action, pack of action, you should watch Black Widow. Na pia kwa kuna conversation nzuri sana. Kwa mfano Yelena katika movie alifanya movie nzuri kwa sababu alikuwa na funny convo plus na ile accent ya Kirussia, it was like anyway, kila kitu kina uzuri wake na ubaya wake. Tumerate movie 8 ya 10 kwa sababu hizo mbili zilizobakia ni kuna issue ndogo ndogo tu zimetokea. First of all, movie imetengenezwa special kwa ajili ya kumwandaa Yelena ambaye tutategemea kumuona katika coming MCU movies. So basically movie nzima yani ni kuprepare sisi mind zetu kuja kumpokea Yelena ambaye mwishoni anaonekana kabisa anapewa mission nyingine. I'm spoiling you. Anyway, na pia tulitegemea kumuona Taskmaster zaidi aka DJ Violence kwa sababu I mean the dude bring the war in the movie, like everything about kipande ambacho yuko yeye, scene ambayo yuko yeye ilikuwa ni lit. Na kama umependa movie ya Black Widow, unaweza kuangalia movie nyingine kama Captain Marvel, Wonder Woman, Underworld, Resident Evil na movie nyingine kibao za style kama hiyo. Leo katika tano kubwa tuko na Marvel. As long as tumeanza kuongelea Marvel Cinematic Universe, sio mbaya tukaendelea nayo. Na katika tano kubwa leo tunakuletea zile upcoming series na movies ambazo zitatoka mwaka huu. Just stay tuned. Katika namba 5 tuko na What If. What If ni animated series ambayo inategemea kutoka episode ya kwanza kutoka Agosti mwaka huu. Na kwenye hiyo animated series itakuwa inaelezea au kuonyesha itakuwaje endapo yale yote ambayo tumeona yametokea katika Marvel Cinematic Universe akatokea tofauti. Kwa mfano, what if Iron Man haja snap his finger, ingetokea kitu gani? Au what if Loki akawa sio mischief, like angekuwa kama Thor, ingekuwaje? So hii animated series imekuwa created by animator Stephen Frank, na humu ndani utaona casting ya characters wote ambao wapo katika Marvel Cinematic Universe. Yani kwa mfano ukisikia sauti ya Thor ina maana ni Chris Hemsworth ameigiza humo, na ukisikia Iron Man ni Robert na vitu kama hivyo. Katika namba 4 tuko na Venom, Let There Be Carnage. Tom Hardy atarudi tena kwenye screen yako akiwa kama Venom alongside Michelle Williams, Naomie Harris, Woody Harrelson, J.K. Simmons na wengine kibao katika mwendelezo wa movie ya Venom ambayo ilitoka 2018. Na movie hii inategemea kutoka Septemba 24 mwaka huu in theaters. Namba 3 tuko na movie ya Shang-Chi The Legend of the Ten Rings ambapo humo ndani imemcast Simu Liu. So kama umeona trailer au utaliona trailer hapa kwetu, usijiulize mkaka umemuona wapi. Ameigiza series mbalimbali kama vile Kim Convenience, Taken na Nikita. Alongside Awkwafina na Michelle Yeoh, wote watahusika katika hii movie, na movie yetu ni ya action, martial arts and adventure. So kama wewe ni mpenzi wa martial arts, hii ni movie ya kuangalia, na movie yetu itatoka September 3 mwaka huu in theaters. Na namba 2 tuko na Spider-Man No Way Home. Seems like we have been far away from home, now there's no way home. Spider-Man No Way Home itakuwa imeshirikisha best Spider-Man ambao tumeona wametengeneza memory nzuri about our neighborhood friendly superhero Spider-Man. Umo kutakuwa na Tobey Maguire, Andrew Garfield, Tom Holland alongside Zendaya, Jamie Foxx na wengine wengi. Na movie yetu ya Spider-Man itatoka Disemba 17 mwaka huu in theaters, don't miss it. Kabla hatujaenda katika topic today, make sure una like, comment, share, subscribe to our channel and hit that notification bell ili uwe notified every time tuna upload video mpya hapa Fasihi Media House. Na katika nafasi ya kwanza leo tuko na Eternals. Hii movie itatoka Novemba 5 in theaters, na kuna reason kwa nini nimeweka Eternal iwe movie yetu ya kwanza kwa siku ya leo, kwa sababu our Eternals ni race ya immortal beings ambao wako na superhuman powers ambao wamekuwa wakiishi among us secretly for thousands of years. Okay, hapo ndo inapokuja swali like, where were they? Where were they kipindi cha Infinite? Like all the chaos ambazo zimetokea katika Marvel Cinematic Universe, walikuwa wapi na wakati wameishi na sisi? Okay, this time they are wanakutana pamoja kufight against evil deviant. So the villains humu watakuwa wanaitwa evil deviants. Eternals itakuwa na casting nzuri, most powerful casting ambayo since Avengers haijatokea tena katika MCU. Like utakuwa na Angelina Jolie, Salma, Gemma Chan, bila kusahau kwa mara ya kwanza kabisa tutaona tena Stark Brothers katika movie yetu hii ya leo since tulivyoona katika Game of Thrones, Kit Harington alongside Richard Madden, bila kusahau Ma Dong-seok na Kumail Nanjiani. That's it for today, folks. Ulikuwa na mimi Aisha, and I'm telling you, have a nice weekend.
Fasihi Media House, thamani ya mtaa.